Vita dhidi ya dawa za kulevya eneo la Pwani vitaanza rasmi juma hili, huku walanguzi na wanunuzi wa dawa hizo wakikabiliwa. Kamishna wa kaunti ya Mombasa Nelson Marwa ameongoza baadhi ya viongozi katika uzinduzi wa shughuli ya kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa kutoa habari ili kukabili tatizo la matumizi ya dawa za kulevya. Katika mkutano huo eneo la Fort Jesus, viongozi wameelezea kuunga mkono juhudi zilizowekwa.
Our job itakuwa kwanza ni kuweza kumobilize the public to provide that information, and after that special teams are going to be formed, kwa sababu we even have evidence of some rogue police officers vile wanafanya fanya na ma drug peddlers, which I will actually be sharing with the president himself. Those videos are with me. People have managed to get them, and we are going to come up with special hotlines where people can be able to submit the information that they have.
Tunataka kuona ya kwamba kila mmoja atafanya jukumu lake. Kama ni polisi washike watu, mambo ya kuchukua hongo yakae kando. Kama ni sisi wananchi, jamii, tuseme mtu fulani ndo analeta. Maanake hata watu wanasema kuna samaki wakubwa, lakini yule samaki mkubwa haji kuuza unga wewe hapa. Wanauza unga ni wale wale wadogo. Kwa hivyo we need to cut off.
Tupatie majina ya wale wanauza tafadhali madawa.
Madawa.
Andika jina, pelekea mheshimiwa. Andika jina, pelekea OCPD, letea Marwa. Na mtaona kazi ikifanyika, atashikwa. Ni lazima na ni lazima tusafishe Mombasa, wapende wasipende.
Aidha, serikali imewahakikishia wananchi kwamba hakutakuwa na ubaguzi wa aina yoyote wakati wa operesheni hiyo.
Utakapoona watu wanasukumana, mjue hiyo ni kazi, lakini itafanywa kwa utaratibu, itafanywa kwa heshima. Hakuna watu watakuwa victimized. Itafanywa within the human rights foundations.
Shughuli ya kuwasajili vijana 1500 kupitia mpango wa huduma kwa vijana NYS kusafisha mji wa Mombasa tayari imeanza katika mitaa ya Old Town na Majengo katika kuhakikisha vijana wanapata ajira.